Ile safari iliyokuwa iwe ya siku 8 tu sasa imegeuka na imekuwa safari ya zaidi ya siku 240. Safari ambayo wengi walijua itakuwa imeenda kwa mafanikio na kukamilika haraka iwezekanavyo. Nayo si nyingine bali ni ile safari ya wanasayansi wa NASA ambao walikuwa wamepelekwa kwenye kituo cha kimataifa cha anga, cha masuala ya anga, ambacho kinakuwa kiko nje ya dunia katika anga za mbali, ambayo ni takriban ya kilomita 435 kutoka duniani. Yaani utoke hapa ardhini uende juu angani, uyavuke mawingu, uende mbali, umbali ufikie mpaka kilomita 435. Hapo utakuwa umefikia orbit au ule muhimili ambao kituo cha kimataifa cha mambo ya anga kinapatikana, ambacho kituo hichi kilikuwa kinachangiwa na nchi kama vile China, Marekani pamoja na Urusi, ambao Urusi wenyewe wametangaza kujitoa. Nchi nyingi kubwa zile zilizoendelea zilikuwa zinachangia kufanya shughuli zao za mambo ya kianga au anga ya mbali, utafiti na mambo mengine mengi katika kituo hiki cha kimataifa. Sasa kwa muda mrefu NASA walikuwa na utaratibu wa kupeleka misheni zao za kwenda nje ya dunia kwa vyombo vyao walivyokuwa wanabuni kwa wao wenyewe, lakini serikali ya Marekani ikawa imebadilisha mfumo huo na NASA ikawa inatangaza makampuni binafsi yaweze kufanya hivyo, ambapo kampuni ya Elon Musk ikawa imefanikisha misheni mbalimbali za NASA kama vile kurusha roketi na kuweza kupeleka vyombo mbalimbali kama vile satellites na misheni mbalimbali za NASA. Lakini sasa kwa mara ya kwanza Boeing wenyewe wakawa wamekuja na chombo chao, ambapo na wenyewe wakawa wameshinda tenda ya kuwapeleka wanasayansi hawa kwa hichi chombo maalum ambacho ndo hichi kinaitwa Starliner CST 100. Hilo ndo jina la chombo hicho, ambacho chombo hiki kinakuwa kina uwezo wa kubeba watu 5 mpaka watu 7. Ndio uwezo wake wa kubeba, lakini kwa kuanzia kikawa kimekaguliwa na kuonesha kiko vizuri na kuweza kubeba watu wawili ambao ni mwanasayansi Sunita Williams pamoja na mwanasayansi Barry Wilmore. Hawa ndio wanasayansi ambao iliwatoa duniani na kuwa imewapeleka mwezi Juni 15, yani tarehe 15 Juni ndio ikawa imetoka nao hapa duniani na kuwapeleka, ambapo kama nilivyosema ilikuwa ni safari ambayo tulitegemea iwe ya siku 8 kwenda, yani itumie takriban siku 8 mpaka wao wamerudi duniani. Chombo hicho hicho kiweze kuwapeleka na kuwarudisha. Ni moja ya vyombo vichache sana vyenye uwezo wa kurudi kwenda na kurudi, ambako kuna chombo hiki cha Boeing Starliner CST, lakini pia kuna Warusi wenyewe wana chombo chao cha Soyuz ambacho kina uwezo wa kwenda na kurudi, lakini kuna Dragon Craft ambacho ni cha SpaceX, ambayo ndo kampuni hawa Boeing walikuwa wanahisi kwamba kwa mradi wao huu kama utaenda vizuri wanaweza wakaidhibiti, ambao thamani ya chombo hiki au gharama ya chombo hiki unaweza ukashtuka. Chombo hiki kina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.5. Dola za Kimarekani bilioni 1.5, ambayo ukigawanya sasa hapo kwa shilingi za Kitanzania bila shaka utapata pesa nyingi sana. Utapata pesa nyingi sana, pengine trilioni huko kama mbili point ngapi, bilioni 1.5 kwa mara chenchi ya dola ambayo ni 2600, randomly utaona unapata kiasi gani. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana hapa ambazo zilikuwa zimepotezwa katika kutengeneza kifaa hiki, lakini isivyokuwa bahati NASA wametangaza, maana chombo hiki baada ya kuwa kimeanza safari yake ya kwenda duniani, kiwa njiani tu tuliokuwa tunakifuatilia tukawa tumeona kuna matatizo yamejitokeza ambayo yalikuwa ni helium leak. Helium leak katika mifumo ya kutoa msukumo, yani zile kwa Kiingereza wanaita thrusters, mifumo ya kutoa msukumo, zile engine ndogo ndogo za kutoa msukumo ambao unakuwa unakiweka sawa chombo kiweze kukaa katika engo na uelekeo unaotakiwa, inaitwa thrusters. Sasa helium ni gesi ya muhimu sana kuweza kutoa msukumo huo, au kuweza kusukuma zile gesi zinazochomwa na kuweza kupatikana kwa huo msukumo. Sasa helium ikawa inavuja. Kwa hiyo ikawa imeenda, kikawa kimefika kwenye kituo cha kimataifa kwa shida sana, lakini kilivyokuwa kimefika na wakawa wameshuka kwenye ile kituo, hakiwezi kurudi duniani mpaka kirekebishwe. NASA na Boeing wakawa wanashirikiana kuweza kukirekebisha chombo kiweze kurudi duniani. Lakini sasa taarifa ambayo imetolewa ni kwamba chombo hiki NASA Boeing kama wameshindwa, japokuwa Boeing wenyewe wamechukia, hawajapenda, na ni project ambayo ni project kwao ilikuwa ya muhimu sana katika kutengeneza ubabe katika Za mbali, maana duniani tunajua Boeing wenyewe wana madege, wanatengeneza mandege ama wanatengeneza mitambo mingi sana, silaha mbalimbali ambazo kwa mafanikio makubwa, lakini inavyoonyesha kwenye anga ya mbali ni kama wamefeli. Chombo chao kikao kakiangalia ni chombo ambacho kilitengenezewa na kubuniwa kwa uwezo mkubwa sana. Kwanza kabisa ukilinganisha chombo chao hiki cha Starliner, uweze ukilinganishe Starliner ulinganishe na Dragon Craft ya kina Elon Musk pamoja na Soyuz ya Warusi. Wenyewe walikuwa wanajisifu na kusema chombo chao kina uwezo wa kutua ardhini, wakati hivi vyombo vingine vina uwezo wa kutua majini, japokuwa hichi cha Warusi ni Boeing tu walikuwa wanajisifu, hata na cha wenyewe Soyuz kina uwezo wa kutua ardhini, kimetengenezwa hivyo, ambapo chombo chao unaweza tu unataka upate picha haraka haraka. Chombo hiki kina marefu ya mita 5 au kimo cha mita 5 pamoja na diameter au marefu ya duara ya mita 4.6, ambapo kina uzito wa tani 44, yani kilo 44,000, ambapo sawasawa tunasema na tembo wale ambao wanakuwa tembo wazima kabisa, wale tembo wakubwa kabisa, ambapo ukichukulia tembo moja na wastani wa kilo 1000 sawasawa na tembo 44. Kwa hiyo unaweza ukaona ni chombo ambacho ni kizito kweli kweli. Ni chombo ambacho Boeing walikibuni kwa teknolojia ya hali ya juu kusema kweli. Mimi nimekifuatilia, nimekiangalia, akili nyingi imetumika, ubunifu mwingi umetumika, lakini isivyoridhiki chombo hiki baada ya kuwa kimefika kule kikawa kimegoma. NASA wenyewe kikawa baada ya kuwa kimeanza safari kimefika kwenye ile ISS ambayo ni International Space Station, hicho kituo cha kimataifa, kikawa kimeanza kuleta hitilafu hizi, na wenyewe NASA kwa kushirikiana na Boeing, NASA wakawa wavumilivu kwa sababu mwenye tenda ni Boeing, wakawa wamemvumilia, na chombo hiki kikawa kinajaribu kutengenezwa, yani kwa mifumo ya kompyuta, ina maana kodi mbalimbali zinatumwa ili kuweza kujaribu kutengeneza na kufiksi tatizo liweze kukaa sawa. Lakini kwa zaidi ya miezi sasa miwili chombo hiki kimekuwa kikitengenezwa na hamna chochote kilichoonekana kuleta matunda. Lakini ifahamike kwamba chombo hiki kipo mbali sana, ambako sio kusema labda kipo kimeharibikia Mwanza, labda upo Dar es Salaam unaweza ukatoka na kumtuma fundi aende. Hapana, kiko nje ya dunia. Huwezi ukaenda bila kuwa na mifumo ya rocket, upoteze fedha na kuweza kutengeneza. Ni ngumu sana kwenda huko kurekebisha. Kwa hiyo mwisho wa siku huwa vinatengenezwa kwa mifumo ya kompyuta kama ambavyo walifanya NASA kuweza kuitengeneza Voyager siku kadhaa zilizopita kwa kutumia mifumo ya kompyuta, inavyoonyesha kwamba NASA wenyewe wamenyoosha mikono na kuonyesha kwamba watarudi kwa mfumo mwingine ambao inavyosemekana kwa ratiba iliyopo, NASA wana mission nyingine mwezi Septemba ambayo itakuwa ni ya chombo cha Elon ya kampuni ya SpaceX ambacho ni Dragon Craft ambacho kinategemea kutoka duniani kwenda huko tena ISS kwenye kituo hicho cha kimataifa, ambapo ndio maana nikasema ni zaidi ya siku 200 kwa sababu kinaenda kweli mwezi Septemba, lakini kurudi duniani itakuwa ni mwezi Februari ambao ni mwakani, mwaka 2025. Kwa hiyo unaweza kuona wanasayansi hao wamekuwa wasivyo na bahati kweli kweli. Safari ambayo mlijua mtaenda mapema na kuweza kurudi duniani, lakini mnaenda na kukaa huko ambao ni kama tukifungoni, japokuwa wanawasiliana na familia zao, wanaweza kupiga simu muda wowote wakaongea, lakini unakuwa vitu vingi sana ambavyo unaweza kuvifanya duniani uweze ukavifanya. Kwa hiyo ni kama wanakuwa hapo kifungoni. Kwa hiyo hii ndio imekuwa isipokuwa bahati nzuri kwa hawa wanasayansi wawili, Sunita Williams na huyu mwingine Barry Wilmore, ambao wamekwama huko kwa zaidi ya miezi hii kutokana na chombo ambacho walikuwa wanakitegemea, chombo cha Boeing ambacho kilitegemewa kiende na kuweza kuwarudisha duniani, kimeshindwa kutokana na hitilafu ambazo zimetokea. Kwa hiyo hii ndio imekuwa habari kubwa sana ambayo imetokea kwa upande wa chombo hiki siku kadhaa zilizopita, chombo cha Starliner. Awali walikuwa wanatamani kufahamu, ndio hivyo Starliner inavyoonyesha mambo ni magumu, hakiwezi, kitarudi, lakini kitarudi kikiwa tupu, kama wataweza kukitengeneza Boeing haijali, lakini NASA wenyewe wanavyoona kwamba hii ngoma ni nzito, ngoja tu hao watu waende, lakini watarudi na hichi chombo ambacho kitakuwa kina uhakika cha bwana Elon Musk cha kampuni ya SpaceX.
Get in the know, come on and get